Ami.
Ah, shangazi.
Vipi?
Safi shangazi.
Marahaba mzima.
Zima sijui na watoto nyumbani.
Mimi si jambo, mzaa nyumbani huko.
Ah, shukuru Mungu.
Ah, afadhali asi nimekutana na wewe.
Naam.
Juzi nimekuja nyumbani pale, sijui mama alikwambia kama nimekuja.
Hapana, ila nataka nikitoka hivi afu ndo niende hapo kwa mama.
Ah.
Eh,
Kuna habari nimeisikia kiukweli mbaya sana, sijapendezwa nayo.
ipi hiyo tena shangazi?
Kuhusu dada yako shuleni, mdogo wako.
Kwamba aendi au?
Yaani shuleni anaonekana nyumbani anaenda shule, lakini akifika huko unakuta anabadilisha nguo, watu wanamuona mtaani hana nguo za shule na muda wa darasani. Kwa hiyo watu wanaleta taarifa nyumbani pale na walimu wanampigia simu mama yako, wanamwambia kwamba mbona hatumuoni shule, wakati nyumbani anatoka anaenda shuleni.
Basi toka hivi shangazi, napitia pale kwa mama.
Alafu nilikuwa naomba usimame kama kaka.
Sawa, hamna shida.
Si unajua sauti ya mama inadharaulika.
Ah, nalijua hilo.
Simama kama kaka, najua tu atakuelewa. Yaani hata nguvu zako zote tumia, hasira zako zote, akae sawa, kwa sababu ile hali sio nzuri kiukweli.
Sawa mama, hamna shida.
Basi hamna shida.
Basi.
Haya.
Tuachane nayo mada bro, ya mademu hao hapo. Siku zote hao hapo. Sasa kuna jambo moja, juzi kwenye misele yangu nilikutana na shangazi njiani. Kwa hiyo aliniambia kwamba akatoka kwa mama kule, kwamba oh, ananiambia na mimi kwamba bibi mkubwa kule ananiita, sijui kuna vipengele kibao vya kunielekeza. Na kama hivi bibi mkubwa ndo hayupo, kwa bibi mkubwa wangu mimi ninavyomjua, noma. Yaani huko kuna kisanga mwana. Sijui itakuwaje mwana. Sijui hebu nisaidie hata yeye maonyesho kwa. Yaani ni design jinsi gani ya kwenda kumwelekeza bibi mkubwa kule.
Sasa sikia mwanangu, cha kushauri lakini kama mwanao, cha kufanya sasa. We nenda nyumbani kamsikilize bi mkubwa. Unajua? Ukishaenda kumsikiliza bi mkubwa kule, mzee utajua kwamba kitu gani ambacho kakuitia. Kwa hiyo kuhusu ile ushauri mwanangu, wewe nenda fanya. Si unajua bi mkubwa tu mwanangu. Bi mkubwa za uliwi siku zote. Na ukishamdharau unashangaa unapewa lazi tu mtaani.
Ah, ni kweli.
Mwanangu, kwa hiyo cha msingi fanya hivyo. Kama tunaenda kule unaenda unamcheki bi mkubwa, unamsikiza mambo yake aliyokuitia fresh.
Ni kweli. Japokuwa shangazi alinidodosa dodosa kwamba akaniambia kwamba kuna kesi kesi za dogo shule, sijui ateke shule sasa hivi, nasikia anaenda mitaani na zurura. Yaani kwamba ni kiufupi mambo ya shule kabadilika. Sijui na kuna mtu sijui nasikia anamchanganya changanya huko sasa hata sielewi. Nataka niforce sijui kesho, kati ya kesho kesho kutwa hivi. Maana leo wenyewe na vipengele vyangu sasa hizi. Oh, ngoja niangalie kati ya kesho kesho kutwa niende kwa bibi mkubwa. Nikamsikiliza afu tujue inakuwa vipi huko.
Huyu nani, huyu mdogo wako huyu nani, Lilian sijui?
Huyo huyo.
Na
Ah, sasa hivi kaa kisango. Hebu ngoja bwana. Ehe, huyo anapiga. Sikia sasa kwa kesi itakayoendelea kwa mwanangu. Eh, bibi mkubwa shamo. Eh. Halo. Halo.
vipi tena shehe?
Sasa muona sasa. Kanipigia hapa kaniambia kwamba oh, hapo fanya uwahi kurudi nyumbani. Mimi na dharura hapa natoka, uje mwangalie dogo sasa sijui tena nenda wapi. Hata sijaongea vizuri kakata simu.
Bi mkubwa.
Bibi mkubwa, sio bibi mkubwa kabisa.
Haya. Yaani ikiwezekana kwa haraka sana. Inabidi tu kama vipi mimi nikuskoti tuondoke tukamsikize bi mkubwa. Huwezi jua mpaka nakupigia simu. Huwezi jua kama kuna shida gani hapo. Au unaonaje?
Ah, ni kweli itabidi tufanye hivyo bro. Kama itawezekana tujiandae saa hizi tutoke.
Yaani bora tu ukamsikilize bi mkubwa. Si unajua tena mtu hawezi kujua kwa nini nakupigia simu.
Eh, ni kweli.
Kwa lazima tukamsikilize. Kama ukuskoti mimi nitakuskoti mwanangu mpaka kule. Unaona?
Poa.
Twende.
Kijana, karibu, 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 karibu. Usiogope, usiogope, usiogope. Njoo, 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 njoo kijana, njoo. Njoo kijana. Njoo kijana. Pita huko, pita huko, pita huko. Karibu jini, karibu jini, karibu kae, karibu kae hapa. Kaa hapa, kaa hapa. Usiogope. Usiogope. Karibu jini, karibu jini, karibu jini. Uletee moto na ubani, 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 uletee moto na ubani. Kijana, kijana, shida yako naijua. Kabla hujaanza kuongea, shida yako naijua, tena naijua fika.
Unaijua? Ndio.
Haya, niambie, umefikaje, ufikaje hapa? Nani kakuelekeza?
Mimi mganga kwenye pita pita zangu huku kuna mdada nimekutana naye, sasa akanielekeza kwa mganga, pita huku pita huku, ndo nimejikutia hapa.
Ndio. Ndio. Aha. Kijana, hujapotea. Mimi ndo mganga. Mganga kweli kweli. Mji huu wote mimi ni mganga. Eneo lote hili la kwangu. Na mimi nina dawa zote. Hamna kitu kinachonishinda. Sawa kijana?
Sawa mganga. Sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa kijana? Sawa. Sasa wewe shida yako kama nilivyokuambia naijua. Shida yako wewe nafikiri ngoja nimkaribishe jini, anaitwa Jini Mahaba, ndio atakayetatua shida yako. Sawa? Jini Mahaba karibu, Jini Mahaba karibu, Jini Mahaba karibu.
Sawa.
Sasa kijana, tatizo lako wewe, ulioa mwanamke.
Ndio.
Yule mwanamke alitaka kukuacha, lakini wewe ulikataa. Ulivyokuwa umekataa, alienda kwa mganga kuchukua dawa ili akuroge ufe kabisa, upotee kabisa, usionekane. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Je, unataka umrudie yule mwanamke au unataka tu mambo yako yaishe nikupe dawa?
Kwenye huyo mwanamke sijui nini, mimi kikweli hapana. Ila mimi kuna mdada namfukuzia, lakini kila siku ananikataa. Wewe nisaidie hilo.
Sasa nataka nikupe dawa ili kuweza kumvuta huyo mwanamke unayemtaka. Sawa?
Hapo sawa mganga, nimekuelewa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa sana mganga.
Sawa. Ngoja nikupe dawa kijana. Ngoja nikupe dawa.
Sawa mtaalamu.
Ngoja nikupe dawa.
Sawa mganga.
Umeiona hii dawa?
Ndio.
Umeiona hii dawa?
Ndio.
Iweke kwenye mkono wako, ifikiche. Ifikiche hii dawa, ipake kwenye uso wako.
Sawa. Kwa nipakie hapa hapa au nenda kupakia nyumbani?
Fikicha, fikicha hapa hapa, fikicha hapa hapa hapa.
Alafu napakia hapa hapa.
Nataka ukiondoka hapa, ukishafika nyumbani kwako, huyo mwanamke mnamtaka unamkuta nyumbani. Tena katulia.
Sawa. Sawa mganga.
Uletee moto na ubani, uletee moto na ubani, uletee paka usoni, paka usoni, paka usoni.
Nipake na majani?
Uletee moto na ubani, uletee moto na ubani, uletee moto na ubani.
Nikomoa. Sawa mganga.
Unaweza ukaenda.
Hapa naondoka.
Sasa kama kuna chochote weka kabisa hapa. Kama kuna chochote weka kabisa hapa.
Hapa chochote nilichonacho mganga.
Kama una simu, kama una nini, una hela, weka chochote. Uletee moto na ubani, uletee moto na ubani, uletee haraka haraka usije wakakukuta watu wengine.
Wala mimi nikuachie chochote nilichonacho ili siweze kukusaidia.
Aweka koti. Weka koti, weka koti kijana.
Acha hapa.
Weka koti hilo kijana, weka koti hii mimi sitaki. Weka simu yako, weka simu, weka simu.
Sasa wewe sasa simu kati nimeweka wewe umesema chochote.
Weka simu. Nimesema weka simu, nimekosea. Weka simu. Usiwauze wakubwa.
Sasa mganga sicha hapa nguo. Mganga.
Ingo nenda nayo. Weka simu.
Mimi nichukue betri.
Weka hata simu. Weka chini. Unaweza ukaenda.
Unaweza ukaenda.
Kwa mambo yatakaa sawa kila kitu.
Kila kitu mwanamke utamkuta nyumbani na kashakupikia chakula, kila kitu akakuta kikuta kipo safi.
Sawa mganga.
Unapoenda usiangalie nyuma.
Haya sawa.
Haya, kimbia. Nenda kwa amani.
Sawa mganga, kwa heri.
Nenda kwa amani.
Mpuuzi wewe. Si tukale wapi? Maisha yenyewe magumu haya. Eh? Unakuja hapo mganga nataka dawa kurudisha mwanamke. Mwanamke? Mnaambiwa mwenda kanisani mkasali wake mkapate wake wazazi wazuri huko, mnakuja kwa waganga. Waganga sisi mpuuzi kabisa. Mganga atakupa dawa. Dawa gani atakayekupa dawa wewe?
Shangazi, wema.
Marhaba, kwema. Karibu.
Asante.
Karibu sana mwanangu. Niambie vipi za huko nyumbani?
Da, shukuru Mungu sio na nyumbani.
Hapa hatujambo. Karibu.
Asante. Ah, asante shangazi.
Ngoja niweke
Ah, sio ndio hivyo. Sasa nimefika nyumbani.
Leo umenifanyia surprise ya maana.
Ah, hamna. Sema.
Kujua kama utakuja ujue. Haya. Karibu. Niambie mwanangu.
Safi shangazi. Nimekuja kwa jambo moja kuhusu mama yangu. Yes, mama ametoka na ameniambia mimi nirudi nyumbani, maana alinipigia simu kwamba arudi nyumbani kana dogo, mimi natoka sasa, sijafahamu alipoelekea. Ndio maana nimekuja kwa kuuliza kwamba labda unafahamu alipoelekea. Ya.
Ukweli hajaniambia anakoelekea. Ila mara ya mwisho amenipigia simu, kaniambia wifi, mimi natoka. Ehe, mimi natoka, naomba mniangalizie mtoto, maana changamoto yake kama mnavyoijua. Nikajaribu kumuuliza ni vipi, kaniambia safari tu ya dharura, ila tutawasiliana vizuri wifi yangu. Sasa sijaelewa mpaka dakika ina juzi nimemtafuta akawa hajapatikana kwenye simu.
Na mwenye taarifa hiyo hajanipa, ila ni simu tu na kwa kushtukiza kwamba rudi nyumbani kana mtoto, mimi kuna safari imejitokeza mara moja natoka, afu then nitarudi, ila sio kwa leo. Na hajanipa taarifa kwamba atarudi siku gani. So hapa nilichokifanya kwamba nimekuja kukupa taarifa, afu then mimi nitoka hapo nielekee nyumbani na mwangalie udogo, sio matatizo yake nini.
Matatizo yake nayajua, na hata hivyo anaumia sana wifi yangu kuondoka, hapo hatujui kaelekea wapi na atarudi lini. Na changamoto ya mtoto wake anaijua. Yaani sielewi, unajua kanivuruga akili.
Ila usijali kwa hilo shangazi. Mimi kijana nipo. Usiwaze. Nitamkazia.
Ila tujipe moyo kwa sababu nina imani wewe kama kaka utasimama, utanyoka.
Usijali kwa hilo shangazi yangu. Mimi nakuahidi. Nitasimama, nitamkazia. Yaani mwenyewe utaona mabadiliko yake. Kutokana na mwenyewe ananijua, sio kwamba mimi anijui. Ananijua vizuri tu. Yaani nadhani mwenyewe atafurahi. Nikirudi pale nyumbani, mpaka mama akija, bila shaka atanyooka. Mwenyewe ananijua shangazi yangu. Sina masiara hayo kabisa.
Nakujua wewe ni mtu wa hasira kama babako.
Ah, wewe acha.
Sawa.
Basi ngoja mimi niende nyumbani nikamwangalia dogo. Kama nitamkuta au je, chochote nitakachokikuta kinachoendelea kule nitakujulisha kwenye simu shangazi yangu, usijali kwa hilo.
Basi hamna shida, usiache kunipigia simu ili tujue maendeleo yake.
Sawa shangazi yangu, shida.
Haya, sawa. Sawa, hata baadaye unaweza ukapitia pia.
Basi hamna shida.
Basi hamna shida.
Hivi Hadija, nikwambie mara ngapi kwamba mimi sitaki tena mazoea na wewe?
Beka,
Nini?
unaweza ukaniambia huyo Hadija ni nani?
Tusizungumzie swala la Hadija. Mimi nataka uniambie kwa nini leo asubuhi mapema hivi?
Kwa hiyo unanikia mpaka mipaka ya kuja hapa nyumbani kwako sasa hivi, au ndio hii mida ambayo huyo Hadija anakuja hapa?
Ndiyo, lazima nikuwekee mpaka kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Habari za Hadija hapa hazipo.
Basi nisamee Beka, ila mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusalimia tu, na pia kuna kitu nimekipata kutoka kwako.
Kitu gani?
Kwa ukijui au?
Ah, ila Lili, hapo tu ndo unaponifurahishaga. Ah, wacha wewe. Hapo umependeza leo. Choma ndani basi.
Haya, sawa.
Tuna muda wa kupoteza.
Beka, twende basi. Beka.